Eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi, ati utanifanya nini? Bora usiuwe watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kizaazaa kikubwa chazuka huku naibu rais William Ruto ambaye pia ndiye kiongozi wa chama cha UDA kuweza kumwomba UhuruKenyatta kutomuulia watoto wake baada ya madai kuwa amepokea vitisho vikali kutoka kwake Rais Uhuru.
Eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi, ati utanifanya nini? Bora usiuwe watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Akizungumza kwenye kampeni yake kule Kapsabet, kaunti ya Nandi, Deputy President William Ruto aliweza kutuma ujumbe kwake Rais Uhuru huku akitoa madai kuwa rais ameahidi kupambana naye vilivyo hivi karibuni. Ruto alimwonya Rais Uhuru dhidi ya vitisho zake na kumwambia apambane naye head on, ila tu asifuatilie kuumiza familia yake na watoto wake. Nikiyanukuu maneno yake, Ruto alisema hivi: ati unaanza kunithreaten mimi, bora usiwe watoto wangu, tutaonana na nyinyi, lakini wewe tafadhali tuheshimiane. Ruto vilevile aliwashauri askari wasikubali kutumika kisiasa na kufuata au kutii kiapo cha ofisi ambacho walichukua. Ruto aliyesema maneno haya: We are asking every police officer to refuse instructions that will make this country go into ruins, that will cause violence. They should make sure they abide by their oath of office because these elections are done and dusted and they know it. Ruto aliweza pia kusema kuwa fitina na vitisho vyote vitakwisha siku ya uchaguzi na yupo tayari kupambana naye Uhuru na Raila kwenye ballot tarehe 9 Agosti. Alimshauri Rais Uhuru amwache na amani na awache kumtishia na ajihusishe na mambo ya kumpigia debe candidate wake RailaOdinga bila vitisho. Ruto alisema hivi kwa maneno yake: acha kuniletea maneno my friend, we sukuma candidate wako wa kitendawili, unaniongelea nini? Please stop talking about me, talk about your candidate. If you don't want to support me, leave me alone. Wakenya mitandaoni hawakusita kutoa maoni yao kuhusu swala hili na hizi ni baadhi ya comments ambazo waliweza kuziandika. Moja kwa jina Njuguna alisema, stop looking for sympathy vote, we know your children are thieves too. Kisha William akasema, as much as I condemn the threats, Ruto, you are to blame. Uhuru trusted you so much that he gave you the country to run. You, instead of being the wise steward, you capitalized on his weakness. You stole, garnered half the country against him, forgetting the boss is always right. You can disagree respectfully, but you lack wisdom. Stop inciting the country around. If you act stupid, no chance ya kuepuka. Kisha Denden akasema, with all this anger, does this man have hopes to be handed leadership of this country? Really? No bwana. Kisha naye Samuel akasema, Uhuru hatishi wananchi wake waliompigia kura, bali anadeal na wewe mwenyewe individually, so usitugonganishe, wewe pambana na hali yako. Mpaka hapo naona tuko sawa kabisa, au sio? Kisha Florence akasema, Ruto huna heshima, Uhuru ako so patient but now he is running out of it. Umemtusi na ukatusi mpaka mama yake. Kisha Mkenya mwenzako akasema, no sympathy votes my friend, we shall deal with you in the ballot in a clinical manner. Round one and Sugoi straight. Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu madai yake Ruto ya kwamba Rais UhuruKenyatta anamtishia maisha yake? Basi tueleze kwenye upande wa comment section. Na ni hayo tu sasa hivi, bonyeze like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.